Siku hiyo ndiyo siku ambayo tunaenda kuzindua kampeni kabambe ya mazingira. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kampeni hii haijawahi kutokea ndani ya nchi yetu toka tunapata uhuru. Kila wakati tulikuwa na kampeni mbalimbali, taasisi na watu binafsi, mashirika ya kimataifa na wadau mbalimbali wa maendeleo wamekuwa wakichagiza swala zima la utunzaji wa mazingira kupitia kampeni mbalimbali. Lakini tuliamua mwaka huu kwa makusudi tuwe na kampeni kabambe ambayo mimi ninaita kokolo. Maana yake haitoacha kitu. Kama nyavu za mvuvi ni kama haitoacha kitu. Kampeni hii ndani yake itakuwa na mashindano. Na kampeni hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitaka kujulisha kwamba tumeweza kuchagua think tank ama washauri kwa jinsi gani tutaendesha kampeni hii ambao kutoka sehemu ya serikali na private sector. Lakini tutakuwa na mabalozi mbalimbali ambao tumeshawateua wataweza kuchagiza kampeni hii. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba Tanzania yetu tunataka iwe nchi ya mfano duniani katika utunzaji wa mazingira. Tunataka mtu kokote anapotoka duniani akija Tanzania aseme kweli nimekwenda katika nchi inayojali na kutunza mazingira. Kwa hiyo kampeni hiyo itazinduliwa siku ya tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2021 na itakuwa sio zima moto. Kampeni hii itakuwa endelevu. Afua mbalimbali za kimazingira zita add value, zitaongeza thamani katika kampeni hii kabambe, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wiki hii baada ya uzinduzi tutakuwa na mambo ya tofauti mno. Jambo la kwanza, mnamo tarehe 3 tutakuwa na semina maalum kwa maafisa mazingira kutoka tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa na kutoka taasisi mbalimbali. Jambo hili tulilifanya kwa sababu kulikuwa na underutilization ya maafisa mazingira katika mamlaka ya serikali za mitaa. Tulikuwa hatuna proper coordination kati ya ofisi ya makamu wa rais inayosimamia sera na kutoa miongozo ya mazingira na watekelezaji wa sera katika mamlaka ya serikali za mitaa. Lakini katikati kuna chombo ambacho kipo kinasimamia sheria, NEMC. Kulikuwa connection hii ilikuwa inakosekana vizuri. Tukaona ni vyema katika siku hii, wiki ya mazingira, tutenge siku moja tukutane pamoja na maafisa mazingira kutoka katika mamlaka serikali za mitaa, mikoa na wale kutoka katika wizara mbalimbali, tuweze kubadilishana mawazo jinsi gani tutaenda kufanya swala zima la ajenda ya mazingira.
Ndugu wadau wa mazingira, tunapoadhimisha wiki ya mazingira, nasisitiza kuwa swala la hifadhi, utunzaji, usimamizi na usafi wa mazingira lisiwe jambo linalofanywa wakati wa maadhimisho pekee, bali tujenge tabia ya kuliona kwamba swala la kila siku na kila siku iwe ni siku ya mazingira. Kila wizara ifanye ufuatiliaji kwenye taasisi zake na nipate taarifa ya hali ya utekelezaji kila baada ya miezi 6 inaonyesha kuwa ni taasisi ngapi zimefikiwa na huduma hii, lakini zimebadili mifumo au zimejenga majengo kwa kuzingatia hitaji la nishati mbadala. Kwa maana hiyo, wahandisi wetu, wachoraji wa ramani, wajenzi wanapopewa kazi wahakikisha kwamba ramani hiyo inapochorwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba lazima ihusishe na michoro inayotaka kupeleka miundombinu ya gesi au matumizi mengine mbadala, badala ya kutumia majiko ya kuni na vinginevyo. Hii itatusaidia sana. Wizara, taasisi na mashirika yote ya serikali pamoja na mashirika yote binafsi kutoka sekta binafsi pamoja na vikundi vya wajasiriamali wanaozalisha, wanaotumia nishati za kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia au shughuli za uzalishaji, sasa waanze kutumia nishati mbadala au mbadala wa mkaa, kama ambavyo tumeona teknolojia mbalimbali kwenye mabanda yetu ya maonyesho pale. Taasisi kama shule, vyuo, hospitali na majengo makubwa ya serikali au binafsi lazima kuzingatia ufungaji wa mifumo ya nishati ya gesi kwa ajili ya matumizi ya kupikia.